Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Mrina Hall Manzese Tiptop hapa katika tukio zima la upimaji uzito wa pambano linaitwa WWK. Yaani tunaposema WWK tunamaanisha kwamba wababe wa kitaa. Pambano hili litakalofanyika siku ya kesho, lakini pambano hili ni ligi ya yenye kuhusisha michezo mbalimbali, wale wanaocheza karate, wanaocheza kickbox, wanaocheza judo, wanaocheza handball, wanaocheza Chinese kung fu, wanaocheza nini e bana, wanakutana hapa. Ni mchezo ambao unachanganya michezo mingi katika kuweza kuendeleza vipaji vya michezo mingine tofauti. Ligi ya mchezo huu wa WWK itaanza siku ya kesho ambayo itakuwa mwendelezo. Niko na mratibu hapa ambaye atatueleza vizuri zaidi kuhusu WWK. E bana, mambo vipi?
E bwana, mambo mzuka sana.
Kazi kazi.
Kazi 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 kazi.
E bana, poleni na majukumu kwanza.
E bwana, tunashukuru sana lakini tunafurahi sana manake ni kwamba safari toka tulipoianza mpaka hapa ilipofika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa imebaki siku ya kesho tu jambo liweze kuwa jambo.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuhusu WWK, nini kinaendelea? Mnatuletea nini kuhusu WWK, wababe wa kitaa?
Sawa sawa bwana, WWK wababe wa kitaa, hii ni ligi ambayo inahusisha sanaa mbalimbali za mapigano kama ulivyozitaja. Kuna boxing, kuna kung fu, kuna taekwondo, kuna muay thai, kuna sanda na mingine mingi mingi ambayo watu wanaicheza katika jamii ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuliifanya mara ya kwanza alafu tukaenda kama break fulani hivi. Kwa hiyo mawazo yakawa mengi au si maswali yakawa mengi, malalamiko yakawa mengi, kwa nini hatuendelee? Kwa hiyo tumerudi tena kivingine, na kwa namna hii sasa tumekuja na ligi ambayo itakuwa ni ndefu sana, itashirikisha wapambanaji wengi sana na kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi huo. Tumeanza na kufanya audition kwa maana ya mchujo, tumepita wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, hatimaye tumefikia katika kupata wapiganaji ambao sasa watakwenda kushiriki katika hii ligi moja kwa moja kuanzia siku ya kesho, siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 9 ndiyo jambo hili linaanza katika ukumbi huu wa Mrina Hall ulioko maeneo ya Manzese hapa.
Asante sana. Hebu tuambie hii WWK kama ulivyosema kwamba ni ligi ambayo itahusisha michezo mbalimbali tofauti, lakini michezo hii mtaicheza na kuichezesha kwa kutumia sheria gani?
Sawa sawa, michezo hii bwana itachezwa kwa kutumia kwanza zile sheria za kimataifa za kickboxing, lakini pia sisi kama WWK tumeweka sheria ambazo zitatuongoza katika kuhakikisha kwamba huu mchezo unafanyika katika namna na katika hadhi ile ambayo itawawezesha watu wengi kuweza kushiriki na kushinda kwa fairly na openly. Hivyo ndivyo ambavyo tutaenda kuicheza mchezo ligi ya WWK.
Asante sana. Eh bana, umesikia? Hakikisha kwamba we kama unacheza karate, kama unacheza kickbox, kama unacheza taekwondo, unacheza nini, utakuja hapa kupigana kwa kutumia sheria za kimataifa za kickbox. Kwa maana hiyo tunacheza kickbox, au si?
Cheza kickboxing. Mtu wa kickboxing anaweza kukutana na mtu wa karate, anaweza kukutana na mtu wa kung fu, mtu wa judo, ili mradi kwamba wafate zile sheria ambazo tumeziweka. Yaani ni platform ambayo inawakusanya watu wote, lakini wacheza chini ya muongozo fulani. Si umeelewa vizuri hapo? Ndio maana tumeweka sheria. Kutakuwa kuna sheria za World Kickboxing Network, lakini kuna sheria za ligi yetu ya wababe wa kitaa kuhakikisha kwamba tunakwenda according to mazingira tuliyokuwa nayo. Yes.
Asante sana, nashukuru sana. Eh bana, yangu ni hayo machache tulikuwa tunataka kuelewa kuhusu WWK. Nashukuru sana mratibu. Naona ligi itaanza siku ya kesho, sio?
Ligi itaanza siku ya kesho bila ya kukosa. Tunasema bwana, hii ni WWK, wababe wa kitaa, eh? Msuli moto, ugoko chuma, ngumi za kolomelo, ngumi za roho. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuona wababe wakionyeshana ubabe wao katika ring ambayo iko hapa katika hall la Mrina.
Vipi kuhusu viingilio na ligi hii itakuwa ni ya muda gani na itakuwa inachezwa lini na lini, ili mashabiki na wadau wa mchezo wa michezo hii waweze kuhudhuria, wale watakaohitaji kuona live watakuwa wanaona live kupitia Azam TV, lakini kuna wale watakaotaka kuja kufika kuona direct. Vipi, kuna swala la viingilio? Je, bei gani?
Sawa sawa. Kwa kuanzia bwana, hakuna kiingilio. Wewe njoo hapa uweze kuona wababe wakionyeshana ubabe. Jambo hili ni free kabisa, ni Manzese, ukumbi wa Mrina Hall.
Mnakaribishwa sana popote pale unaponiona, unaponisikia, tunakukaribisha uweze kuja hapa kushuhudia wababe wa kitaa wakionyesha ujuzi na skills zao katika sanaa hii ya mapigano. Karibuni sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na mmoja wa mbondia wa mchezo wa boxing ambaye anaitwa Hamisi Mtupa. Vile vile ni bondia lakini kitaalamu vile vile ni coach bana. Kwa hiyo ana mambo mengi, ana vitu vingi vizuri na vitu vitamu. Bana, nimekutana naye hapa katika WWK, lakini vile vile naye amefanya face off kwa ajili ya kukutana uso kwa uso na mpinzani wake kwa ajili ya fight itakayofanyika siku ya kesho. Bana, mambo vipi?
Safi sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie siku ya kesho unacheza nini? Boxing, kickboxing, karate, judo?
Sawa sawa. Kesho bwana, na imani nitacheza boxing kwa sababu yule mpinzani wangu ule nishai kumuonaga anacheza boxing. Ila kama atakuja atachanganya, mimi mwenyewe na idea ya karate. Kwa hiyo sasa yani nitamvurugia. Akija kinani nitamchezea kikarate, akija kiboxing nacheza boxing.
Akitaka kupiga ashbarai na unapiga?
Napiga kama kawaida.
Haya, nakuaminia. Kazi kazi. Bana, vipi unaonaje namna jinsi mwamko wa mchezo, michezo hii mpya mchanganyiko? Wewe kama wewe unaichukuliaje na una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Sasa kama mimi binafsi imenishawishi kwa sababu kama unavyosema upande fulani kwa kidogo na kuona msaidia saidia kocha, mimi mwenyewe in short yani napenda niwe bondia ujue. Kwa hiyo nakuwa na mdogo wangu Tyson huyu, maana mimi ndo nimemshawishi aingie kwenye boxing, ushaona? Kwa hiyo mimi kutokana na majukumu haya nilimwacha atangulie, lakini naona sio kweli. Kwa hiyo nataka nimtolee mfano. Kwa hiyo maana ilipotokea hii chui nikaona sio kweli nafasi, na mimi ngoja nioneshe kwanza nilichonacho. Kama yule dogo kwamba anachomwambia mwenyewe kama nipo pamoja naye, lengo letu ni moja, ushaona? Kwa hiyo nataka nioneshe kitu kwanza, nioneshe kama na mimi nina kitu.
Asante sana ndugu yangu. Naamini siku ya kesho tutakutana kwenye kazi nzuri na nzito, au sio?
Bila kuchoka, wajiandae kuna new, yani wajiandae kwa mchezo mzuri, watafurahia na amani.
1 2 3. Bana Rahim Fadhili, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Naona umeshapima, umeonana uso kwa uso na mpinzani wako. Una kipi cha kutuambia kuhusiana na ligi inayoanza siku ya kesho ya WWK?
Bwana, mimi cha kusema wa mashabiki wa huu mchezo wa kickboxing, mjiandae kuona mchezo mzuri na mjiandae kwa ushindi ambao utatokea kwangu Rahim Fadhili, champion hapa. Yule jamaa nimeshamuona na hata sio mgeni kwenye fight zake kumuona, mweupe tu. Kwa hiyo kaeni tayari kesho hiyo, angalieni vifuti, kicks, punch, ugoko chuma, yani sana sijali kesho.
Kazi kazi. Hebu tuambie kuhusu WWK. Hii pambano na kama ulivyokutana uso kwa uso na mpinzani wako, hii unaingia katika mzunguko wa mara ya kwanza ligi ndio inavyoanza. Vipi? Unaona ligi itachukua muda gani kuanza kuingia hatua ya kwanza kuingia hatua ya pili, na ligi ambayo itakuwa ni ya muda gani, yani siku ngapi, wiki, mwezi, au inachukua muda gani kuisha?
Bwana, kwa muda hususan mimi sina uhakika zaidi, isipokuwa kwenye hii ligi tumeambiwa inaweza ikachukua takriban kama miezi mitatu mpaka kuisha hii ligi, kwa sababu kila category inabidi tuwe watu 16, na katika hao 16 inabidi apatikane mbabe. Katika hao 16 ni mmoja tu ambaye inabidi apatikane humo. Kwa hiyo mnapigana, mnachujana, mshachujana kwenye 16 mnabaki 8, kwenye 8 mnabaki 4, kwenye 4 mnabaki 2, mpaka anapatikana mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu ambaye atakuwa imeshapigwa huko nyuma. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana ikawa inachukua miezi mitatu. Kwa hiyo ukishacheza bout ya kwanza tutasikiliza mapromota watakao tupangia kwamba mechi inayofuata tutacheza lini. Tutawafahamisheni. Msiwe mbali na Azam TV, lakini pia msisahau kufuatilia UKC kwa ajili ya taarifa zaidi za kimichezo.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion, yani mwakilishi kutoka kule mkoani Geita ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kushiriki mchezo wa WWK, ligi hii ya kickbox Tanzania. Bana, ligi hii inahusisha michezo mbalimbali. Lakini kitaalamu ni mtu kutoka katika system ya karate, lakini amekuja kushiriki WWK akitoka mkoani Geita. Hebu jitambulishe kwanza, mambo vipi?
Poa sana.
Mzima Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa King Kiroboto.
Vizuri sana. Geita wanakupata vizuri?
Geita wananifahamu vizuri, kanda yote ya ziwa wananijua.
Vizuri sana. Bana, vipi umejiandaaje kushiriki WWK na una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hasa hasa huko huko maskani nyumbani kwenu Geita, Mwanza?
Kiufupi nimejipanga vizuri kushiriki mchezo huu na hatimaye nirudishe ushindi huko kwetu mkoani huko.
Kwa hiyo mashabiki zangu na wapenzi wangu wote wanaonielewa mimi King Kiroboto wajiandae kupokea ushindi huu. Huu ushindi sio kwa ajili yangu, itakuwa ni kwa ajili ya wanageita na kanda ya Ziwa yote kwa ujumla. Asante.
Vipi unaonaje namna, kwa sababu ulipita kwenye mchujo na unaonaje katika mchujo uliopita na aina ya mchezo au taswira ya mchezo jinsi ilivyo?
Mchujo ulienda vizuri, namshukuru Mungu nimeperform hadi leo nimepata nafasi ya kuendelea, lakini natumai mbele huko ninaenda kufanya vizuri zaidi, maana ukiangalia kwenye mchujo nimefika kutoka safari ndefu ya kuvuka mikoa zaidi ya 6, kesho yani muda nimefika nikafikia ulingoni. Kwa hiyo natumai sasa nimejiandaa vizuri, pia nimepata support nzuri kutoka kwa masenpai wenzangu kina Rahim Fazili Champions, wamenipa uzoefu mzuri, naamini nitafanya vizuri na nitawakilisha wanageita vizuri sana.
Bwana, kwa majina naitwa Partner Ali almaarufu kama Vigimbi. Hilo jina la Vigimbi nimelipata kwenye mchujo kule Zakiem. Kwa hiyo wadau wamenitunuku jina la Vigimbi kwa sababu Vigimbi ninavyo, nimelikubali jina. Kwa hiyo naenda kama Mr. Vigimbi.
Vigimbi, tunaposema vigimbi unamaanisha nini? Vigimbi au magimbi?
Vigimbi, vigimbi. Kama kilivyokuwa hiki kitonge, kuna kigimbi cha mguu, hiki ndo kigimbi.
Vigimbi. Kwa hiyo ilikuwaje wakakuita Vigimbi, Mr. Vigimbi?
Unajua kwanza nilivyovaa ile bukta ya kama sare, walivyoona mguu umeshiba ndo kanipa jina la Kigimbi. Maana kigimbi kipo kweli kweli.
Okay, vizuri. Kwa maana hiyo tunaweza kusema ligi iliyopita ulishiriki.
Ndio nilishiriki na Mwenyezi Mungu alinijalia niliishia kwenye nusu finali.
Unaonaje ligi hii, umejipanga vipi? Utafika finali?
Inshallah nitafika, na mpinzani wangu nimemuona leo muoga. Nimemuoga na nilishatazama pambano lake lililopita hana kitu. Kwa hiyo kesho watu watarajie KO mapema. Japokuwa tunafahamiana, ila kwanza kufahamiana kutakaa pembeni tufanye kazi. Na
Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, wategemee nini hasa kutoka kwako, namna na jinsi ulivyojiandaa kuwaletea burudani ndani ya WWK?
cha kuwaambia tu wadau na mashabiki, si kwa ajili yangu tu, ila kwa ajili ya wapiganaji wote, kwamba sasa hivi kickboxing inaelekea kwenda juu. Baada ya boxing mpira itafuata kickboxing, ila baadaye Mungu akijalia kickboxing itakuwa ya kwanza kuliko michezo yote. Kwa hiyo wategemee mazuri mengi yanakuja baadaye. Na tena tupo na Azam na wadau media kama hivi mnatusupport, jambo litaenda vizuri inshallah.
Hawa ndio baadhi ya wachezaji ambao niliweza kupiga nao story mbili tatu kuelekea uzinduzi wa fight ambayo inaitwa Wababe wa Kitaa itakayoanza rasmi kabisa siku ya kesho. Mashabiki na wadau wa mchezo hii mnakaribishwa hapa Mrina Hall, Manzese Tip Top. Ebane, hamna kiingilio kama ulivyosikia kutoka kwa mratibu. Ni bei ni free kabisa. Naona kila kitu kiko fresh kabisa na watu wako katika hali nzuri na fight zitakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Nikiripoti kutoka hapa Mrina Hall, Manzese Tip Top, Dragon Kaizu, UKC TV. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.